Ayo, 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 iyo, iyo, iyo.
Tunaweza kusema kwamba hii ni confirmation tosha kabisa kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana na timu ya Wasafi, lakini pia WCB kwa ujumla. Ebana, watu wengi wamekuwa wakichukulia poa sana pindi pale ambapo Mheshimiwa Simba amekuwa akisema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na pesa nyingi sana, na watu wengi wakawa wanashindwa kuelewa kwamba uwezo wa Diamond Platnumz kuwa na pesa nyingi sana ungeweza kutoka wapi, wakati ni kama vile amekuwa akionekana kabisa akisuasua katika mambo yake, na watu umeona kabisa wakimdhihaki na kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wasingeweza kufanya chochote ama asingeweza kununua ndege yoyote, bali amekuwa tu akiongea kwa sababu yeye kama yeye Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kuongea sana na wala si yule wa kutimiza kile kitu ambacho watu wengi wasingeweza kuthink kwamba Diamond Platnumz for sure angeweza kufanya kile kitu ambacho yeye angeweza kukifanya. So Diamond ni mmoja kati ya watu ambao ni mashuhuri sana na wamekuwa wakifanya vitu vingi sana tofauti tofauti, na kitu hicho lazima usiibishe na wala usikatae. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako real sana na ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli unaweza kusema chochote, lakini at the end of the day lazima uelewe tu kwamba Diamond he is among of the boy ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu poa sana na vitu vyake vimekuwa vikionekana straight sana na vimekuwa vikiwa na mantiki, lakini pia akiwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli amekuwa very very smart, lakini pia usmart ambao amekuwa nao, amekuwa akifanya vitu ambavyo pia ni vikubwa, lakini pia vitu ambavyo kila mmoja lazima ange appreciate, lakini pia vitu ambavyo kila mmoja lazima angependa. So siri ambayo ipo ni kwamba Sallam SK ameweza kusema kila kitu ambacho kipo kutokana na ndege ambayo Diamond Platnumz ameenda kuichukua, na kusema kwamba ndege ambayo inakuja ni yenye siti 14 kwa 11. So unaweza kuondoa viti vitatu, lakini pia vikabakia viti 11. Lakini pia akazidi kuongelea kwamba ndege hiyo hapo inayokuja ni kwa sababu ya biashara pia, yani ukiachana na mambo mengine mengi ambayo amekuwa akiongelewa, lakini pia ndege hiyo hapo inakuja kwa sababu ya biashara. So watu wengi waweze kusubiria kitu ambacho kinakwenda ku happen, na tunaweza kuona kabisa Wasafi ni moja kati ya labels ambazo wakisemaga kitu ni kitu ambacho kimekuwa kikipenyoka hivi na ni kitu ambacho kimekuwa kimesha confirmiwa. So wale watu ambao wanathink kabisa kwamba Diamond Platnumz hawezi kununua ndege, basi hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia wakaendelea kusema kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawafahamu ni kwamba Diamond Platnumz angeweza kufanya ama angeweza kununua ndege for any situation, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao wana uhakika wa kuingiza dola 35,000 kwa mwezi. So anaweza akapewa ndege, lakini pia akawa ana be reducted kwa dola 35,000, na mpaka pale deni litakapokwisha basi ndege ingeweza kuwa mali yake. So everything is possible, na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema Sallam SK. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu ambavyo watu wengi wasingeweza kuthink kwamba angeweza kufanya, lakini at the end of the day tumeona kabisa anaweza kufanya, na kila kitu ambacho amekuwa akifanya kimekuwa na mantiki, lakini pia kila mmoja amekuwa akifurahia vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa na uwezo wa kufanya vile vitu ambavyo watu wengi wasingeweza kuvifanya. Yes, na pia tunaweza kusema kwamba hii ni confirmation Tosha kabisa kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana na timu ya Wasafi, lakini pia WCB kwa ujumla. Bwana, watu wengi wamekuwa wakichukulia poa sana pindi pale ambapo Mheshimiwa Simba amekuwa akisema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na pesa nyingi sana, na watu wengi wakawa wanashindwa kuelewa kwamba uwezo wa Diamond Platnumz kuwa na pesa nyingi sana ungeweza kutoka wapi, wakati ni kama vile amekuwa akionekana kabisa akisuasua katika mambo yake, na watu tumeona kabisa wakimdhihaki na kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wasingeweza kufanya chochote ama wasingeweza kununua ndege yoyote, bali amekuwa tu akiongea kwa sababu yeye kama yeye Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kuongea sana na wala si yule wa kutimiza kile kitu ambacho watu wengi wasingeweza kuthink kwamba Diamond Platnumz for sure angeweza kufanya kile kitu ambacho yeye angeweza kukifanya. So Diamond ni mmoja kati ya watu ambao ni mashuhuri sana na wamekuwa wakifanya vitu vingi sana tofauti tofauti, na kitu hicho lazima usiibishe na wala usikatae. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako real sana na ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli unaweza kusema chochote, lakini at the end of the day lazima uelewe tu kwamba Diamond he is among of the boy ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu poa sana na vitu vyake vimekuwa vikionekana straight sana na vimekuwa vikiwa na mantiki, lakini pia akiwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli amekuwa very very smart, lakini pia usmart ambao amekuwa nao, amekuwa akifanya vitu ambavyo pia ni vikubwa, lakini pia vitu ambavyo kila mmoja lazima ange appreciate, lakini pia vitu ambavyo kila mmoja lazima angependa. So siri ambayo ipo ni kwamba Sallam SK ameweza kusema kile kitu ambacho kipo kutokana na ndege ambayo Diamond Platnumz ameenda kuichukua na kusema kwamba ndege ambayo inakuja ni yenye siti 14 kwa 11. So unaweza kuondoa viti vitatu, lakini pia vikabakia viti 11. Lakini pia akazidi kuongelea kwamba ndege hiyo hapo inayokuja ni kwa sababu ya biashara pia, yani ukiachana na mambo mengine mengi ambayo amekuwa akiongelewa, lakini pia ndege hiyo hapo inakuja kwa sababu ya biashara. So watu wengi waweze kusubiria kitu ambacho kinakwenda ku happen, na tunaweza kuona kabisa Wasafi ni moja kati ya labels ambazo wakisemaga kitu ni kitu ambacho kimekuwa kimenyoka hivi na ni kitu ambacho kimekuwa kimesha confirmiwa. So wale watu ambao wanathink kabisa kwamba Diamond Platnumz hawezi kununua ndege, basi hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia wakaendelea kusema kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawafahamu ni kwamba Diamond Platnumz angeweza kufanya ama angeweza kununua ndege for any situation, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao wana uhakika wa kuingiza dola 35,000 kwa mwezi. So anaweza akapewa ndege, lakini pia akawa ana be deducted kwa dola 35,000, na mpaka pale deni litakapokwisha, basi ndege ingeweza kuwa mali yake. So everything is possible, na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema Sallam SK. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu ambavyo watu wengi wasingeweza kuthink kwamba angeweza kufanya, lakini at the end of the day tumeona kabisa anaweza kufanya, na kila kitu ambacho amekuwa akifanya kimekuwa na mantiki, lakini pia kila mmoja amekuwa akifurahia vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa na uwezo wa kufanya vile vitu ambavyo watu wengi wasingeweza kuvifanya. Yes, na pia